Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, watukufu wa Islam, tunaendelea kwenye kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba, picha fupi katika maisha ya masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kama mnazo kumbukumbu, tunaogelea kwenye kisa cha sahaba anaitwa Thumama ibn Uthal radhiyallahu anhu. Tulisikia kwamba Thumama, watukufu wa Islam, kwamba alikuwa ni mmoja katika wafalme katika ukoo wa Bani Hanifa, na alikuwa ni kiongozi ambaye neno lake linatiiwa, lazima watu walifuate. Lakini alivyoipokea barua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kibri yake ilipanda na akaipokea kwa dharau, kupuuza, na akaazimia kwamba atamuua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama mnazo kumbukumbu, aliipata fursa, lakini ilishindikana kumuua kiongozi wa umma mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo Rasul akawa amenusurika kutokana na msaada wa Allah, akaupitishia kwa mmoja katika waami yake Thumama, na tukasikia kwamba aliwaua wengi katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini baadaye akaja kujikuta ametekwa nyara na makomando wa Kiislamu na kupelekwa mpaka mbele ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasul pamoja na kuwa Thumama zama hizo radhiyallahu anhu aliwaua wengi katika masahaba, Rasul alimtendea wema. Maana malengo ya Uislamu sio kuua, malengo ya Uislamu ni da'wa, sio wanavyofikiria watu wengi au hawa vijana wa harakati. Mtu unakwenda na kombora unaitupa ndani ya kanisa kwa jina la Uislamu. Hakuna Uislamu wa hivyo, hakuna kabisa. Sasa siku hizi wanabaki wanapiga hata na misikiti, watu wako wanasali, pigwa masasa kwa jina la Uislamu. Hakuna Uislamu wa hivyo. Sikiliza Thumama huyu kayafanya makubwa sana, kamwaga damu, lakini Rasuli anawaambia maswahaba mumtendee wema, mpaka ikafikia Thumama akaslimu. Baada ya kuslimu akamweleza mtume ya kwamba alikuwa anamchukia na hivi amegeuka. Na sasa ndio nafasi tulisimamia hizi, au mkoa hampo mwepa nakuja wengine ni hapo hapo. Asante, niliwaza niko peke yangu bwana. Naam, Thumama baada ya kuslimu Na kuonyesha kile kilichokuwa ndani ya nafsi yake, ya kwamba alikuwa anamchukia mtume, hivi amekuwa anatokea kumpenda mtume kuliko vyote. Alikuwa anauchukia Uislamu, ametokea kuupenda kuliko dini zote. Alikuwa anauchukia na mji wa Madina, ametokea kuupenda kuliko miji yote. Thumma ardafa qailan, akaendelea akisema laqad kuntu asabtu fi ashabika daman, lakini pamoja na hivyo ya Rasulullah, sina amani mimi roho, nimemwaga damu nyingi sana za maswahaba zako. Dhambi inamsuta, na hichi kitu tumekikosa sana sisi ndugu zangu. Yaani mtu unafanya dhambi unakaa uko stable kabisa, umetulia. Ona baada ya kuslimu dhambi yake ya damu aliyomwaga huku haimpi amani. Ndio anamwambia nimemwaga damu nyingi ya maswahaba zako. Fama alladhi tujibuhu alayya, sasa ya Rasulullah, kwa mujibu wa damu niliyoimwaga mimi nifanye nini? Kitu gani kinanilazimu? Kitu gani kinanilazimu mimi nifanye? Faqala alayhi salatu wassalam, Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la tathriba alayka ya Thumama, hauna dhambi yoyote we Thumama. Hivi sasa tunaongea umeshatoa shahada, huna dhambi yoyote we Thumama. Kwa nini? Fa innal islama yajubu ma qablahu, kwa kuwa Uislamu unavuta yote aliyoyafanya mja kabla hajawa Muislamu. Neema hiyo ndugu zangu Waislamu, neema ambayo walioipata wenye kuingia dini. Na sisi wazawa tunajipiga kifuani kwamba sisi ndio sisi. Yaani mtu hata hausomi dini haufanyi chochote kile, lakini unajiona achana na wale waingia dini bwana, wana zawadi nono ambayo Allah amewaandalia. Rasul akamwambia, akamwekea wazi ya kwamba mtu akislimu Uislamu unavunja, unavutilia mbali madhambi yote aliyoyafanya. Lakini kuna mambo mawili hapa nitakumbusha tu. Kuna deni, hilo limebaki, ni haki ya kiumbe hiyo. Kuna riba, umemkopesha mtu kabla ya Uislamu, umemkopesha mtu anakupa laki, utanipa laki na 20, utanirudishia laki na 20. Shaslimu hiyo 20 iache. Usiseme eti hii ilikuwa ni kabla huko Sheikh Ntaila. Hapana. Wabasharahu bil khairi alladhi katabahu Allahu lahu biislamihi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akambashiria Thumama khair nyingi tu ambazo Allah amemwandikia kutokana na kusilimu kwake. Fambasatat asariru Thumama, basi Thumama uso wake ukakunjuka, yaliyokuwa ndani ya kifuani mwake yakamtoka kabisa. Akasema wallahi, waqala, akasema wallahi la usibanna minal mushrikina adhaafa ma asabtu min ashabika, na apa kwa jina la Allah, washirikina ntawatia mazito, watapata balaa kutoka kwangu zaidi ya ile ambayo niliwapa maswahaba zako. Yani maovu niliyowafanyia maswahaba zako, hivi washirikina wajiandae. Wala ad'anna nafsi, na hapa bila shaka ya Rasulullah nitaiweka nafsi yangu, wasaifi, na upanga wangu, wa mamai, na wote wenye kwako nyuma yangu, wafuasi wangu, fi nusratika wa nusrati dinika, kata kunusuru wewe na kunusuru Uislamu. Kila siku tunasema ndugu zangu, huu ndio Uislamu. Unaona wenzetu, huyu angali mpya huyu, ana shahada tu, lakini anaahidi ya kwamba atakuwa tayari yeye na upanga wake, mali yake, watu wake wote wako nyuma yake, wote watakuwa tayari, atawaweka tayari kwa min ajili ya kunusuru dini hii ya Allah tabaraka wa taala. Thumma qala ya Rasul Allah, kisha akasema ewe mjumbe wa Allah, inna khailaka akhadhatni wa ana uridu al-umra, Makomando wako hawa, wapanda farasi wako hawa, wanajeshi wako waliniteka nyara na mimi ninakusudia kwenda Maka kufanya umra. Famadha tara an afal, ndo dini hiyo. Uliza. Sasa leo mtu ashakula ndo anakuja kuuliza, Sheikh, ni halali ni haramu? Wewe ushakula Sheikh, wewe unataka nikwambiaje? Au utatia kidole mkina utapike? Uliza kabla ya kula, sio ule afu unakuja kuuliza ushakula. Ya Rasulullah, mimi nimekamatwa na nia ya kwenda kutekeleza ibada ya umra. Sasa unasemaje? Nifanye nini? Kwa nini anauliza? Maana mwanzo wapo yeye alikuwa ni mushrik, sasa hivi kesha kuwa Muislamu. Kule alikuwa anaenda kufanyia ibada ya umra ya masanamu, kujikurubisha kwenye miungu mingine na masanamu. Sasa afanyeje? Faqala alayhi salatu wassalam, Rasul akamwambia imdi li adai umratak, nenda katekeleze umra yako, walakin ala shir'ati llahi wa rasulihi, lakini chini ya sheria ya Allah na suna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa allamahu ma yaqumu bihi min almanasik, Rasul akamweka kwanza chini, akamfunza hija ya Kiislamu, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, sio yale ya mwanzo tena, kampa mapya kabisa. Thumama bila uoga, kisha kuwa Muislamu. Maka huyo wakati iko chini ya mikono, iko chini ya uongozi wa washirikina Maka. Waislamu marufuku kukanyaga kule. Mama anasema mimi nakwenda. Madha Thumamatu ila ghayatihi, Thumama akaelekea kwenye malengo yake huko, yani Makka. Hatta idha balagha batnu makkata, paka alipofika sasa anaanza kuingia ingia ndani ya Makka au kwenye vitongoji vyake. Waqafa yujaljilu bisautihi alali qaila. Hapa Thumama akaanza kutangaza, tazama ile fierte ya kujihisi wewe ni Muislamu, fahari ya kujifaharishia Uislamu. Thumama akaanza kukariri kwa sauti ya juu neno akisema labbaik allahumma labbaik, fundishwa na Rasul, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii ndio kwa slogan ya mahujaji kule Maka. Nafasi wakifika talbia inaanza hii. Allah tunamwomba mwaka huyu na sisi tuchague sote twende Maka, Allahumma amin. Usitazame mfuko wako wala mtazame Allah. Kila siku mfuko wako unakudanganya kwamba wewe wapi? Wewe wapi? Eti ushagachelewa. Wa wewe utakufaka bila kwenda, tutakwenda inshallah taala. Thumama kainua sauti ya juu, labbaik allahumma labbaik, na kuitika Mola wangu na kuitika. Labbaik la sharika laka, na kuitika Mola wangu wewe ambaye hauna mshirika. Innal hamda, hakika shukurani zote, wa ni'mata, na neema zote, laka wal mulk, vyote ni vyako na ufalme ni wako, la sharika laka, hauna mshirika. Slogan hii. Ama Shia anafika kule anapiga kitambaa hapa, wanaenda wanasema labbaika ya Hussein. Maka wale wa jamaa ni ile basi tu Uislamu umeruhusu makafiri wa ndani wa hiji, ukawaziwia makafiri wa nje wasisogee Maka, kwa kuwa makafiri wa nje hawatafautishi kati ya kafiri wa ndani na Muislamu sahihi. Wanaona wote ni Waislamu, Waislamu wamegeukana, ndio maana Uislamu kawaruhusu. Na ndio maana Rasul alikuwa anaishi na wanafiki, wanawaacha, wanaingia msikitini, wanaenda hija, wanaenda jihadi, kwa kuwa ni makafiri wa ndani. Bas fakana awwalu muslimin ala dhahri al-ardi dakhala makkata mulabbiyan. Allahu akbar. Akawa Thumama ibn Uthal ndiye Muislamu wa kwanza alianza kuingia Maka kwa talbia.
Ndio wa kwanza. Walikuwa Waislamu hawajaenda, hawajaingia Maka, wanazuiliwa huko, rudiani nyuma. Thumama ndo alikuwa wa kwanza kuingia Maka kichwa juu, anapiga talbia, labbaik allahumma labbaika. Muislamu wa kwanza katika mgongo wa ardhi. Sami'at Quraishun sauta talbia, Makuraishi ndani ya Maka wakasikia ile sauti ya talbia, labbaik allahumma labbaik. Waislamu hao, Waislamu hao. Fahabbat mughdabatan madh'uratan, waligutuka wakasimama kwa asira na uoga, tumevamiwa, tumevamiwa jamani. Wastallati suyufa min aghmadiha, panga zao wakazichomoa kwenye zile ala zake, kwenye ile mikoba zile panga zikawa wazi. Wattajahat nahwa sauti, wakaelekea upande kwenye sauti inatokea. Libatshi biha alladhi tahama alaiha arinaha, ili wende wakamvamie, wamshambulie, wamwangamize yule ambaye amevamia nyumba ya simba. Nyumba ya simba wanaita ni wapi? Maka. Yani wenyewe Makureshi ni simba. Sasa huyu amekuja amevamia nyumba ya simba huyu. Kwa hivyo watatujua sisi ni kina nani. Walamma aqbala alqaumu ala Thumamata, walivyomuelekea sa Thumama, yeye anateremka anaingia Maka na wenyewe wanamfuata. Walivyomuelekea Thumama, rafa sautahu bitalbia, ndo akapandisha sauti sasa kwa talbia, labbaik allahumma labbaik, na wenye walikuwa hawajasikia wasikie, Thumama anaingia Maka. Kapandisha sauti. Wa huwa yanzuru ilaihim bikibriya, kisha anawatazama kwa kibri ya imani hiyo, pana kumacho, pana kichwa chini, anawatazama ile wanasema Warundi amaso muyandi, macho kwa macho, vis-a-vis. Kiburi ya imani imempanda. Fahamma fatan min fitiani quraishin an yurdiyahu bisahmin, kijana mmoja katika vijana wa Kikuraishi balaa imempanda, akaazimia akakusudia kumpiga mshale unasuma mmalize Thumama. Fa akhadhu ala yadaihi, Makuraishi wenyewe ndo akamshika kwenye mkono. Wewe kijana tulizana. Unajua vijana kila siku mambo yao yako juu juu sana eti. Kuja kushtuka ameshaharibu. Amini nilikuwa najua kama ni sawa, ulikuwa unajuaje? Ni ujana. Ujana. Hata akiwa shekhe anakuaga saa moja kale ka ujana kanapita yemo. Shekhe anatoa mawaidha anambia tu konongo. Zile terme za mjini eti wanampiga konongo. Mwingine anakuambia wana Mtume akamwambia swahaba, we dogo njoo hapa. Swahaba anaitwa we dogo. Mtume akasema we dogo. Lakini ni zile teme za mkundi lake kule. Saa moja kidogo vinampita anazitumia. Eti Mtume akamuita swahaba we dogo. Sasa wewe ukisikia hivyo sio mumfanyie baraza, sio na huyu anastahili kusimamishwa. Mkumbusheni tu. Dhakiruhu kijana, sio hivyo. Sio hivyo. Lakini tuendelee. Mnampa morale, tuendelee. Itafikia fasi mwenyewe anaanza kuwa anajiona sasa. Sasa kijana katika vijana wa Makuraish kashachomoa nani mshale. Ile ana kiburi gani bwana? Anatuona anapandisha sauti, anataka kumpiga mshale. Wazee akamwambia acha. Waqalu, wakamwambia waihak, ole wako wewe kijana wewe. Ataalamu man hadha, unamjua nani huyu? Unamjua ni nani huyu? Innahu Thumama ibn Uthal malikul Yamama, huyu ndiye Thumama mtoto wa Uthal, mfalme wa Al-Yamama. Huyu ni mfalme, usimuone hivi, mfalme huyu. Wallahi, wazee wanamwambia kijana, in asabtumuhu bisuin, mkimfanyia jambo lolote libaya huyu, likampata jambo libaya, qata'a qaumuhu anna almizata, watu wake, yeye akitoa amri kwa watu wake watatuziwilia chakula.
Hakitafika tena Maka. Wa amatuna juan, watatua na njaa. Kumbe chakula cha Maka chote kinatoka kwa Bani Hanifa. Kwa huyu mfalme anambia kijana, tulie, nenda polepole, wewe unamjua huyu, nenda polepole. Thumma aqbala alqaumu ala Thumama. Sasa Makureishi wametulia, silaha kidogo zimeteremshwa, wanaenda polepole, wanaishaelewa sana. Mfalme huyu sasa wanashangaa wenyewe, wanamjua kwamba huyu si Muislamu. Leo imekuwaje Thumama anaingia na talbia, maneno anayoyasema yanafanana fanana yale Waislamu wanasemaga bwana. Sasa wakamuelekea, thumma aqbala alqaumu ala Thumama, wakamuelekea Thumama baada an aadu suyufa ila aghmadiha, baada ya kurudisha panga kwenye mikoba yake, panga ameshazificha sasa. Waqalu, wakamfuata wakasema, ma bika ya Thumama, una nini Thumama, umetokewa na nini, umepatwa na jambo gani? Aswabauta, ili neno walikuwa wanalitumia kwa mtu mwenyewe ametoka mdini zingine akawa Muislamu. Yaani wewe bwana, mbona umemili siku hizi, mbona umepinda, umekufuru? Yaani Thumama karitadi, yani ameritadi kutoka mushirikina kuwa Muislamu, karitadi. Ndio anamwambia sasa, aswabauta, umekufuru kuacha dini ya mababa na mababu. Watarakta dinaka wa dina abaik, umeiacha dini yako na dini ya mababu na mababu. Faqala Thumama, akawaambia kwa kibri, ma swabautu, mimi sitakufuru. Walakinni tabatu khaira dinin, lakini mimi nimeifuata dini bora kuliko dini zote. Ittabatu dina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wazi mbele ya macho nimeifuata mimi dini aliyokuja nayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani mimi ni Muislamu. Thumma ardafa yaqula, kaendelea akisema, uqsimu bi rabbi hadha albalad hadha albayt, na apa kwa Mola wa hii nyumba. Anawaambia live Makuraish kile kiapo aliapo kwa Mtume, innahu, fahamuni jamani ya kwamba la yasilu ilaikum ba'da audati ila al-Yamama, hakuna kitachowafikia baada mimi kurudi kule Yamama, kurudi kule kwangu mimi, habbatun min qamhiha, au yani punje ingalao moja ya ngano hamtoipata, au shay'un min khairatiha, au jambo lolote la kheri kutoka kule alitaingia tena hapo mpaka iweje, hatta tattabi'u Muhammadan ala akhirikum, mpaka nyote mumfate Muhammad wa mwanzo mpaka wa mwisho, la sivyo ambargo. Anasema yuko Maka mbele yao katika nchi yao. La, Makuraishi wasema balai sasa kwa ibara jaguye Warundi tunasema hapa sabala. Thumma atamara Thumama ibn Uthal ala mar'an min Quraish, kisha akaanza kufanya ibada, mambo ya ibada za hija ya umra pale, piga talbia, anazunguka huko anafanya ibada pale, ala mar'an min Quraish, wako wanaona hivi mbele ya macho ya Makuraish, kama amarahu rasulu salawatullahi alayhi an ya'tamira, kama alivyoamrishwa na Mtume atakavyotekeleza ibada yake ya umra. Sasa wanaona mbona bi anafanya sio wewe tunafanyaga sisi. Wadhabaha taqarruban lillahi, akachinja kujikurubisha kwa Allah, la lil ansabi wal asnam, sio kwa ajili ya miungu au masanamu yenye yako pale. Wa madha ila biladihi, baada ya kumaliza kaelekea Makureshi, na mimi naondoka safu, msubiri mtayapata huko nyuma. Alipofika kule kwa mtu katika mji wake, fa amara qaumahu, akawaamrisha watu wake an yahbisu almizata an Quraish, ziwieni chochote kile kwa kinaingia kwa Makureishi, Hakuna kitu kitaenda tena kule Maka, hakuna. Hey. Fasadau biamrihi, wakaweka wazi amri yake, wastajabu lahu, na wakaitikia kabisa, wakamuitikia yeye kwa ile amri aliyowapa. Wahabasu khairanihim an ahli Makka, wakaziwia kheri zote kwa watu wa Makka. Naam. Akhadha alhisaru alladhi faradahu Thumamatu ala Quraish, ile embargo kule kuziwia kwake alikoamrisha Thumama, alikofaradhisha kwa watu wake, ikaanza kuwabana watu wa Maka. Yashtaddu shay'an fa shay'an, hali ikenda inabadilika kidogo kidogo, ikenda inazidi kidogo kidogo. Fartafa'atil as'ar, cha kwanza bei za vitu zikafanyaje? Zikapanda. Hakuna kingine kinaingia. Kwa hivyo mwenye uko nacho anafanyaje? Anapandisha bei. Kwa ni 5,000, ukirudi hapa ni 10,000. Bora mpandisha, kama hutaki acha. Ukirudi hivi unaona mwenzako anatoa hela na kwanza, bana, tununue hivyo hivyo. Sasa budget mtaipangia huko nyumbani bana. Bana ni mlo umoja. Hapa habari za saa 6 tena hakuna hapa, mambo mazito. Bei kapanda. Wafashal juu fi nasi, njaa ikazagamu watu. Washtadda alaihimul karb, dhiki kazidi kwa Makuraish. Hatta khafu ala anfusihim wa abnaihim min an yahlaku ju'an, mpaka wakaanza kuhofia nafsi zao na watoto wao kwamba watakufa na njaa. Woga ukaingia, jamani, tumekufa, hakuna hata punje natoka kule ya mama kuja kwetu hapa. Kiburi ya Makureshi kateremka. Unajua kuna wakati kiburi unafanyaga, lakini kuna nafasi ukifikia unaona hapa bwana, mnaambizana ukweli, jambo wazee, lugha ya mjini bwana, hapa twende polepole bwana, mambo yamekuwa magumu. Sasa tumchague nani atakayeongea tena, mzee anaongea kwa taratibu, ile jazba ya huko mbele acha. Mambo magumu hapa. Walifanyaje Makureshi? Inda dhalika, ona Makureshi wakati huyo, katabu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakaandika barua wanamwandikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hawakumwandikia Thumama? Wanajua makali yake na wanajua upole wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamwandikia, yaquluna, wanasema katika barua yao, inna ahadana bika, ahadi yetu sisi kwako, ahadi yetu sisi na wewe, annaka tasilu rahim, tunajua kwamba wewe unapenda sana kuunga udugu. Le corbeau et le renard. Naona mambo huko, yani unaweza kwanza kusifu ili upate cha chini ya uvunguni kwanza. Tunajua wewe unaunga undugu. Watakhussu watakhuddu watahuddu ala dhalika, na unaimiza sana kama wanafunzi wako unawaambia undugu, chungeni undugu. Wa ha anta kad qata'ta arhamana, lakini mbona leo umekata ule undugu wetu? Mbona leo umeukata? Faqatalta al-abaa bisuyufi, wa baba umewaua kwa upanga kwenye vita ya Badri, hiyo wamepigwa kipigo kule, umewaua kwa upanga. Wa ant wa amatta al-abnaa biljuu, sasa na leo watoto unawaua na njaa. Tusamee Bwana, hali ni nzito. Wa inna Thumama ibn Uthal, hakika Thumama mtoto wa Uthal, qad qata anna mizatana wa adarra bina, ameziwia rasio yetu, ameziwia chakula cha kuingia kwetu, ameziwia bidhaa ya kuingia kwetu. Sasa ametudhuru kupita kiasi. Fa in ra'aita, lugha ya heshima hiyo na huruma, fa in ra'aita an taktuba ilayhi an yabhatha ilaina bima nahtaju ilayhi fasal. Kama unaona bwana unaweza ukamwandikia ili atutumie vile tunavyohitaji, tusaidie ufanye hivyo. Kiburi imeisha eh? Tusaidie bwana.
Sasa hapa ndio utatujua sisi. Ehe. Hawa Makureshi wamekutesa, wamefanya nini, wamekufukuza na kisha leo anakuja kuomba msamaha, utampokeaje? Kwanza unamtizama, toka mbele yangu wewe. Leo ndio unajua wewe na nini? Uislamu sio hivyo. Sio hivyo Uislamu. Dawa ya moto sio moto jamani, dawa ya moto ni maji, mwaga maji. Sio upande na wewe hapa. Rasul alivyosikia hakusita. Hakusita, maana anajua jamaa kule wamebanwa huku. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Njaa sio mtihani wa kawaida. Njaa sio mtihani wa kawaida kabisa. Allah ameweka katika mitihani yake. Kautaja mtihani huo wa njaa. Jamaa wametulia. Fakataba alayhi salatu wassalamu ila Thumamata bi an yutliqa lahum mizatahum faatlaqaha. Thumama Rasul akamwandikia Thumama, bana, nasikia umewabana jamaa kule wako vibaya, waachie. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, ndio Muhammad, hakika wewe ni mwenye tabia iliyokuwa njema. Alikuwa ni mpole sana Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwenye huruma. Kamwandikia Thumama waachie. Dhalla Thumama ibn Uthal mamtaddat bihi alhaya. Thumama, amri ya mtume maswahaba walikuwa kutekeleza tu. Wakafungua embargo, chakula kikaanza kuingia, watu wakaanza kupumua. Kwa maombi kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Thumama ibn Uthal aliendelea, mamtaddat bihi alhayat wafiyan lidinihi, muda wote Allah alimpa umri, aliendelea kuitumikia dini yake. Hafidhan liahdihi liahdi nabiyihi, akihifadhi ahadi aliyochukua kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Falamma iltahaqa ar-rasulu alayhi salatu wassalam birrafiqi al-a'la, alivyofishwa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watafiqa al-arabu yakhrujuna min dini llahi zarafatin, na wakawa Waarabu wanaanza kutoka katika dini ya Allah makundi makundi, wa wihdanan, na wanatoka mmoja mmoja. Waqama Musailimatul kadhabu fi Bani Hanifa yad'uhum ila al-imani bihi, yule mwongo ambaye alikuwa anaishi kule kule sasa naye ndo akaibuka sasa Musailima akajitangaza, ule aliyetangaza utume ndo akauweka wazi sasa na kuanza kuwaita kabila lake Bani Hanifa wamfuate wamwamini yeye. Wa waqafa Thumamatu fi wajhihi wa qala liqaumihi, Thumama alisimama mbele ya Musailima akawaambia watu wake, ya Bani Hanifa, enyi Bani Hanifa, iyyakum wa hadha al-amra al-muzlima alladhi la nura fihi, ole wenu na kufata hili jambo la giza hili ambalo ndani yake hamna mwanga. Wa innahu wallahi la shaqa'u katabahu Allahu azza wa jalla man akhadhahu minkum, na huyu ni uovu ambao Allah ametuandikia, ametupa mtihani huyo kwa ule ambaye atakayeufuata. Wa bala'un ala man lam ya'khudhhu bihi, na ni mtihani kwa yule ambaye ataacha. Yani ukimfuata Thumama, ukimfuata Musailima umeanguka kwenye bala, na ukiacha una hatari, maana alishakuwa na jeshi, unaweza ukauliwa. Ni mtihani kwa atakayeacha. Sasa wewe ni chaguo lako hapa, dini yako au kifo au kupambana. Thumma qala ya Bani Hanifa, kisha akaendelea na enyi Bani Hanifa, innahu la yajtami'u nabiyani fi waqtin wahidi. Huu wakati wa mtume huyu hakuna jambo eti wakakusanyika mitume wawili wakati mmoja, huyu pamoja na Muhammad haliwagi hilo jambo. Wa inna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dahu, hakuna mtume baada yake. Mawaidha ya Thumama haya mbele ya Musailima. Wala nabiyan yushraku ma'ahu, wala hakuna mtume ambaye au nabii atakayeshtumwa ashirikiane na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma qaraa alaihim, Kisha akabidi sawa wakumbushe kuwasomea maneno ya Qur'ani, akawasomea Hamim, tayari kishasoma hapa Hamim, tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Hamim, huu ni uteremsho wa kitabu kutoka kwa Allah mwenye nguvu na mwenye ujuzi, al-alim. Ghafiri dhambi, mwenye kusamehe madhambi, wa qabili taub, mwenye kupokea tauba, shadidi liqab, anapokea tauba kwa mwenye kutubia na ni mkali kwa mwenye kumuasi, na ni mwepesi, ni mwenye huruma, mkarimu Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa hu ilaihi almasir, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye Allah, na kwake ndiyo marejeo. Baada ya kusoma hizo aya, thumma qala, akawaelekea sawa watu wake, aina kalamullahi hadha min kalami Musailima, linganisheni sasa yako wapi maneno ya Allah mweze mkawalinganisha na maneno ya huyo mtume wenu, mtayalinganishaje? Mtayalinganishaje? Ikabidi awasomee na maneno ya Musailima. Kisha wasomea aya za Qur'ani, sasa anawasomea maneno ya Musailima. Linganisheni, mweke kwenye mzani. Qur'ani yake jamaa alikuwa akianza billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Bandi jangiri, ya dhifda'u, ewe chura. Qur'ani iwe niqimata niqina, koroma utakavyo. La sharaba tamnaina, hata ukoromeaje hautawazuia watu kuchota maji. Wala almaa takhdirina, wala we mwenyewe hata ujivuruge aje hauwezi kuchafua maji. Kuzuia hautuziwi, kuyachafua maji hauchafui. Sadaqallahu alazim. Qur'ani. Sasa Musailima anawakumbusha haya maneno na Qur'ani wapi na wapi? Yaani anawazindua watu wake, mtafata maneno ya uhuni haya, mtafata maneno ya uhuni. Thumma nhaza biman baqiya ala alislami min qaumihi, kisha akajiunga na waliokuwa wamebaki katika Uislamu katika watu wake kule Al-Yamama. Wa madha yuqatilu almurtaddina jihadan fi sabilillah, kenda akajiunga na ile jeshi la Abubakar kwa kuwapiga walioritadi na kuiacha dini ya Allah. Wa ila'u kalimatihi fil ardi, na kuliinua neno la Uislamu juu katika ardhi. Jazallahu Thumama ibn Uthal anil islam wal muslimina khaira, Allah amlipe khairi Thumama kwa yale aliyofanyia Uislamu na Waislamu. Wa akramahu bil jannati allati wu'ida almuttaqina, na Allah amkirimu pepo ambayo aliyowaahidi wacha Mungu. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kisa cha Thumama kwa ufupi. Wiki kesho insha Allah tutaanza sahaba komando mwingine huyu Abu Ayyub Al-Ansari, sahaba kutoka Madina huyu. Tasikia mambo yake sio kawaida insha Allahu ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.